Okay, it is another beautiful Friday. Tunakutana kwenye recap ya Fim Online. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa Dimswati Msafi. Niko na Jimmy TZ mwanangu wa leo, kesho mpaka kesho kutwa.
It's alright, it's alright.
Si ndio?
Yep.
Kizazi.
Kabisa.
Friday.
Imeanza.
Okay. Leo mwanangu, leo Jimmy kwenye recap ya Fim Online nataka tuzungumzie hii consistency ya Diamond kwenye kufanya show. Diamond amekuwa bwana, ana time ya kupumzika mwanangu.
Ibana, ibana, ibana.
Ana time ya kulaza damu baba. Bana, sasa hivi ninavyokuambia kwamba safari imeanza kuelekea pale maeneo ya Tarime.
Chibudi, Chibudenga tunamzungumzia hapa.
Si ndio? Of course kulingana na Romy Jons ambaye ni DJ wake, aliweza kuposti safari nzima akiwa anatokea Dar es Salaam akiwa wanaenda kwenye private jet kuelekea Tarime.
Yes.
Tunafahamu kwamba hii ni michakato mizima ya tour yake ya Retro ambayo sasa hivi inaendelea. Lakini ukitizama kalenda ya Diamond, akitoka hapa anatakiwa aende zake wapi? Rwanda.
Okay.
Akaumize pale.
Moja kati ya vitu ambavyo napenda zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz ni ile consistency ambayo yuko nayo kwenye muziki wake.
Yep. Si ndio?
Yes, hii tour tunaona kabisa anafanya fresh kinoma noma, na kama ambavyo umezungumza ni kwamba apate time zaidi ya kupumzika, kwa sababu nyinyi wa Tanzania si mmemjua kupitia muziki.
Yep. Yeah.
Watoto wazuri wanampenda kupitia muziki, Masela pia wanampenda kupitia muziki. Kwa hiyo inabidi humo humo ndio agongelee msumari.
Kabisa. Au sio?
Yeah. Kwa maana kwamba leo tarehe 17, kesho tarehe 18 atakuwa Tarime pale kwenye tour yake.
Yeah.
Then baada ya hapo ndio umesema anaingia zake Kigali, Rwanda.
Kigali hapo.
Yes, so ni big step kwake yeye, lakini pia anazidi kufanya ile consistency ya retro tour yake.
Yep.
Mimi for the first time alivyotangaza ile tour, mimi nilijua anafanyia ndani tu ya Bongo.
Yep.
Lakini moja kati kitu kizuri ambacho nimekipenda kwenye ile retro tour yake ni kwamba anapiga mpaka nje. Tunaona Morocco kama hivyo, kesho kutwa na nini tarehe 29 na Rwanda, hivyo yani anachanganya ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Si ndio? Yeah, kabisa. Of course. Hebu tuende kwenye topic yetu kubwa. Nataka tuzungumzie faida ambazo anazopata Diamond akiwa kama msanii kupata hizi tour, kupata hizi show zake back to back, kutopata ile time ya kupumzika. Tuende kwenye faida mzee wangu moja kwa moja, mwanangu Jimmy TZ. Unavyodhani kabisa Diamond kwa huu mchakato wake anavyoendelea, umeelewa? Ni faida gani ambayo anaweza kaigain Diamond Platnumz kupitia hii kuwa na show nyingi? Umeelewa? Kwa mwezi anakuwa na show kama 4 Diamond, yani kitu cha kawaida. Sijui unanipata mzee wangu?
Yes. Yeah.
Yep.
Unajua moja kati ya kitu kizuri ambacho msanii unatakiwa kujitengenezea wewe kama msanii, msanii unatakiwa uzungumziwe zaidi, yani usikauke kwenye midomo ya watu.
Yep.
Yeah. Ndio msanii unatakiwa uwe hivyo ili ubaki kwenye charts, uonekane ni mkubwa zaidi, inabidi uzungumziwe. Achana na yale masuala ya kiki na nini na nini na nini, kwenye vitu ambavyo vina support pia muziki wako kwa njia nzuri pia. Sasa hizi tour kwa njia, kwa faida za hii tour ambayo Diamond anaifanya, anatengeneza kitu ambacho kinakuwa kinatengeneza watu wamzungumzie kila siku, kwa sababu akitoka hapo mara Tarime sijui kaenda sehemu nyingine, kwa hiyo anakuwa anazungumziwa zaidi, akauke kwenye midomo ya watu wengi.
Yep. Okay.
Sawa, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya faida kwamba jina lake linazidi kuishi.
Yeah.
Yeah, Diamond kila siku kuna story. Show ya jana umeiona, baada ya siku mbili kuna jambo fulani tena. Unajua zile. Kwa hiyo inakuwa inamtengenezea ile brand yake inazidi kukua zaidi.
Yeah.
Umeelewa? Ya, hiyo ni moja kati ya faida ambazo kwenye ile retro tour yake zipo. Ya, ukiachana na kwamba anatumia muda mwingi sana, yani apumziki na nini na nini.
Yeah.
Yeah.
Of course, kwa hiyo ni miongoni mwa faida ambayo ya kwanza Diamond anaipata kuwa midomoni mwa watu.
Anazungumziwa zaidi. Kitu kizuri pia kwa msanii.
Yeah, watu kitu kizuri.
Yeah, msanii inabidi uzungumziwe mara kwa mara. Yani hutakiwi kusahaulika.
Yeah.
Sio, umeelewa, kwenye masikio pamoja na midomoni, kwenye midomo ya mashabiki zako. Inabidi wao wanakuzungumzia mara kwa mara, wao wanakusikia mara kwa mara. Hiyo inakutengenezea brand yako kukua wewe kama msanii.
Yeah.
Yeah, hutakiwi kupoa yani.
Okay.
Yeah.
Labda kuna faida nyingine hivi mwanangu wa Voda. Umeelewa ambao Diamond.
Okay.
Kwa mwanangu alisema kwamba oya, hawa wasanii hawa wanapata hela nyingi sana, sio kama kwa hizi digital platform. Show zao wanazopata, uchumi wao unaimarika pale kwenye show.
Yeah.
So it means kwamba hata kwa Diamond huenda katika sehemu kubwa ambayo inamuingizia pesa ni kwenye hizi show.
Yes, of course. Kwa sababu gani inakuwa kwenye hizi show? Ukiachana na swala zima la Diamond Kutengeneza brand zaidi, brand yake kukua kulingana na jinsi ambavyo anazungumziwa mara kwa mara kwenye hizi tour zake. Maana zinatengeneza maswali mengi, zinatengeneza attention kubwa kwa mashabiki zake, wanazidi kumzungumzia mara kwa mara.
Yeah.
Ukiachana na hicho kitu, hizi pia zinamtengenezea mtonyo mrefu kwa sababu hizo show zina viingilio.
Ndio.
Si ndio? Watu wanaingia mule wanaenjoy, lakini kuna viingilio ambavyo wanalipa mlangoni, si ndio?
Yep.
Yote tisa kumi ni kwamba zile show zikishafanyika kuna vile vipande ambavyo vinakatwa vinapostiwa kwenye digital platform zake, kama YouTube, wapi na wapi na wapi zinapostiwa, si ndio? Sasa mimi kuna kitu kimoja juzi ambacho nilikuwa nakifikiria zaidi kuhusiana na hii show ya Diamond.
Ndio.
Diamond anaweza katoa nyimbo leo, akakaa maybe baada ya miezi miwili ndo akaja akaachia nyimbo nyingine zina milioni milioni, sawa. Lakini ukiangalia kwenye hizi tour ambazo hizi show ambazo anazifanya, kuna vile vipande vya show ambazo anaviposti vinakuwa vina watazamaji wengi kuliko hata zile ngoma ambazo anazitoa. Na unakuta labda ndani ya mwezi mmoja ana vipande za hata 20, 10 na kitu. Kwa maana kwamba hata pia mapato yake kwenye digital platform zake pia zinaongezeka ukiachana na zile pesa ambazo watu wanatoa kama kiingilio cha kuangalia kwenye zile show zake.
Yeah.
Pia hata mapato yake yanaongezeka kwenye digital platform zake za music.
Yeah.
Yeah.
Lakini hapo pia mimi naona pia hata unaweza aka upload ngoma ikapata watazamaji let's say ni M2, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Labda kwa wiki 2 au 3.
Yeah.
Na ukienda kwenye show pale wanatoa viingilio watu. Ile M2 au more than ya ile 2 anaipata kwa muda mfupi.
Sana.
Unaelewa?
Yeah.
Hapo mimi naweza nikakuelewa Jimmy TZ kwamba haya mashow ambayo anayoyafanya Diamond tour zake anaweza akapata zile pesa ambazo anategemea streaming kwenye mitandao, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Akazipata chapu sana.
Yeah. Unajua na hili lilikaa unajua kabla ya kufanya hii kuanzisha hii retro tour lazima walikaa kama team wakalitafakari kiundani zaidi.
Yep.
Yaani hapo Diamond alichokifanya ni kwamba anapiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Yeah.
Watu wanatoa viingilio, wanaingia, wanaangalia show zake, si ndio? Hilo ni moja, anapata hela hapo. Lakini pia zile show zikishafanyika, zile clips za yale matukio ya show zikipostiwa kwenye digital platform yake, pia ni hela nyingine inaingia, kwa sababu ukiangalia labda Diamond kwa mwezi mmoja anatoa ngoma moja ambayo hiyo ngoma ndani ya mwezi mmoja na views milioni 2, lakini zile clip kwa ndani ya mwezi mmoja zinaweza zipo clip 15, 20, kila clip na views milioni 1.
Yeah.
Kwa hiyo ni zaidi hata ya ile ngoma ambayo ametoa labda ndani ya mwezi mmoja. Kwa mapato yake, kwa kifupi ni kwamba mapato yake yanaongezeka kulingana na hizo show. Kwa faida ziko nyingi pia.
Yeah.
Mzunguko wa hela unakuwa ni mkubwa, inamtengenezea jina kuzidi kukua zaidi, kuzungumziwa zaidi. Ya, hizo ni moja kati ya faida ambazo anazipata Chibu D Chibulenga.
Toto la Tandale, Madale pale.
Ehe. Yeah.
Of course. Eh bana, Jimmy TZ on the microphone number 2 tukimzungumzia Simba la Masimba Dangote, consistency yake ya kuwa na show nyingi sana kwa mwezi mmoja, anaweza kawa na show hata 3, 4, umeona bwana. So tulikuwa tunaangalia kwenye swala zima la maslahi ambayo anayapata msanii Diamond mwenyewe kwenye hizi show zake, tour ya Retro ambayo imekuwa ni consistency kwenye mikoa tofauti tofauti. Dodoma alipita, Arusha alipita, Mbeya alipita. For this time around tunavyozungumza hapa kwamba kazi ipo pale Tarime. Na Tarime bwana, kule ndo ule ukanda wa wapi sasa hivi kuna hela. Hela wateme, haijalishi.
Afu kule kuna watemi kule. Muratata wako kule. Kesho tarehe 18 sasa Chizi atakuwa pale.
Kinawaka. Yep.
Then after hapo ndo atakuwa Burundi tarehe 29.
Ile ni Rwanda.
Ni Rwanda.
Yeah.
Unajua hii show of course inamkeep sana busy. Ilianza mwezi wa 4.
Yeah.
Tulianza Mwanza pale nakumbuka. Then mpaka mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 10.
Hii inaisha mwezi wa 10.
10. I think itakuwa Australia.
Yeah.
Australia, yes, mwezi wa 10. Kwa hiyo ni back to back, back to back, back to back. Yeah.
Na hii ya Rwanda itakuwa ni for the first time katika kalenda yake ya retro kutoka nje ya Tanzania.
Of course, eh?
Rwanda ipo kwenye kalenda ya Diamond kwenye safari ruti zake za tour yake hii ya retro.
Yeah. Okay.
So it means kwamba mwezi wa 10 ndio issue inaenda kufungwa
Okay. Ambayo itakuwa ni Australia.
Australia pale kwa ndugu zetu. Of course, cha kumaliza chochote?
Keep going, keep running the game.
Yeah.
Yes. Game ndio hii hapa inamhitaji.
Oh yeah.
Yeah. Tunamtegemea Yesu, unajua ndo king wa muziki bongo bongo hapa.
Hivi ni kweli eh? Ni kweli?
Kuna nani mwingine?
Ah, kwao ni kweli Diamond ndio king.
Diamond ndo mfalme wa muziki Tanzania.
Okay.
Yes, kwa maana kwamba yeye ndio nembo ya muziki wa Wa bendera ya Tanzania nje huko. Yeah, ukizungumzia Tanzania unamzungumzia Diamond Platnumz kwenye swala zima la music.
Yeah.
Wako wengi lakini yeye ndo kama king yuko pale. Yeah.
Okay. Eh bana, kwenye recap ya Fim Online kwa Ijumaa Friday, wazungu wanasema li Friday. Mimi hapa Mswati Msafi nikiwa na mwanangu Jimmy TZ, si ndio?
Tunajiandaa kwenda kuenjoy weekend inaanza leo.
Kule. Yeah. Weekend hizi za katikati ya mwezi hizi mbaya hizi.
Bye.
Au ukitaka ujue muulize director JOX. Ni mbaya ni nzuri. Okay. Nguvu za kutosha ziende kwa kameramani JOX ambaye yuko behind the camera, ambaye anahakikisha kwenye recap mimi Mswati Msafi pamoja na Jimmy TZ tuna shine kama hivi, tunapiga stories za kutosha. Subscribe katika YouTube channel yetu hapo ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani, lakini pia kwenye social media zetu pale Instagram kama Fim Online, Facebook kama Fim Online, pale TikTok kama Fim Online Media. Nenda pale tu follow kuhakikisha kwamba unakuwa ni mwanafamilia yetu wa leo mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Until next time, bye bye.